Ndio hawa wanajiita baboon ya parliament, manyani ya parliament, matumbali ya parliament, ndio hawa. Hao mababoon wa parliament wanasema hivi. Hii ni KTN News ametweet kwa Twitter, inasema hivi: "The country is facing an economic crisis. We need the tax so that we can provide service to Kenyans. If we don't pass the bill as it is, we will not be able to do anything in the next 4 years." Cherargei say that. Cherargei ni senator. Ni senator ambayo anatoka sijui area Rift Valley. Yeah, anatoka Rift Valley. So, yeah, anasema hii the bill ambayo iko hii bill inaletwa kwa parliament lazima ipitishwe. Ikishapitishwa ndio itasaidia wananchi au itasaidia serikali yao kuendesha nchi. Kwa sababu gani? Serikali haana pesa, lakini pale anaweza pata pesa ni kufanya tax kwa wananchi, kuweka high tax kwa wananchi ili ipate pesa ya kuendesha nchi. Wakikosekana kupitisha hii bill, hakuna maendeleo itafanyika 4 years. Watakuwa naiba tu, watakuwa nakaa tu kwa sababu wanasema hakuna pesa. Hiyo ndio statement yake ameandika hapo. Ameandika statement like that. Anasema the country is facing an economic crisis. We need the tax so that we can provide service to Kenyans. If we don't pass the bill as it is, we will not able to do anything in the next 4 years. Chagare, anaita Cherargei say that. So that is the way he say it. Anasema lazima tupitishe hii sheria kwa sababu Kenya iko kwa hali ngumu ya uchumi. Unanipata? Tukikosa kupita hii sheria, Kenya itakaa 4 years kama haijafanya maendeleo yoyote. Kwa sababu gani? Pesa ambayo tunarokota sahii ni ndogo sana, iwezi jukumu sisi kulipa deni na pia kufanya maendeleo. So lazima tuongeze ushuru, lazima tuongeze mapato ili turokote pesa nyingi, ili watu walipe ushuru, ili tuongoze Kenya, ili tulipe deni, ili tufanye maendeleo. Hiyo ni kulingana na akili yake. Kulingana na akili yake, anaona akiongezea watu ushuru ndio wanarokota pesa kufanya maendeleo. So sijui akiongeza ushuru kila mtu atoe au kila mtu aumie ndio anafanya maendeleo. Nani alisema ukiongeza ushuru kwa wananchi ndio maendeleo yanafanyikana? Nani alisema hivyo? Hii ni akili ndogo. Hiyo ushuru ikirokotwa nyingi na hujaweka force yoyote ya kuchunga corruption, tutakuwa nafanya kazi bure, kwa sababu itaibiwa na itapotea na hakuna pale utapeleka watu wala hakuna kitu utasema. So, hey, Senator Cherargei, wacha kudanganya Wakenya.